Tupo na msanii Tobiko. Ni Masai, ana muonekano wake wa tofauti kinoma.
Ya TZ. Ya mtoto wa Mr. Ebo hapa.
Kamaliza mwenyewe bana. Watu wanajua, yaani huyu jamaa ukimwambia kabla hujamwambia ajitambulishe, yaani ashajitambulisha yeye ni mtoto wa Mama Eva.
Ya. Mapema sana.
Muonekano wake sijaelewa muonekano wake unampa changamoto gani kwenye harakati zake za muziki, la hebu atuambie yeye. Hebu tuambie muonekano wako vipi? Haukupi changamoto yoyote kwenye harakati zako za muziki?
Katika mtu ambaye ana enjoy au tuseme binadamu, maana katika watu mmetutoa siku hizi, unasikia siku hizi alikufa sijui nini akae na Masai mmoja ameshatutoa kwenye watu sasa. Mimi nakuja kwenye ubinadamu sasa. Katika mwanadamu ambaye ana enjoy ni Masai. Kwanza huku unapumua fresh kabisa.
Au sio?
No malenge. Umesikia?
No.
Yaani una enjoy. Sio una nini una yaani hakuna kinachotusumbua. Na maana hata kuumwa ni ngumu. Sasa umevaa kitu kimekubana, kinakutia mijoto, why?
Kitu gani kilikuinspire wewe Masai kuimba muziki?
Kikweli ni talent cha kwanza, lakini pia ni my brother ambaye namuita father, anaitwa Mr. Ebo. Yeah.
Kwa nini wa Masai tunavyojua ni jamii ya wafugaji. So kupewa shamba au ng'ombe kadhaa kwenda kuchunga,
Mimi nina ng'ombe na mbuzi pia, sikijua. Mimi lazima niwe na mbuzi, lazima niwe na ng'ombe, lazima niwe na kondoo. Hiyo sio ombi.
Sasa unajigawaje sasa ufanya muziki na kwenda kufanya harakati zako?
Yeah. Sisi kwetu nimekwambia familia yetu ni kubwa. Mimi babangu ana wake 13. Ana watoto 104 sasa hivi, maana juzi yaani nilikuwa 13 mwaka jana, mimi na kama miezi 6 sijaenda nyumbani. Kwa hiyo yani kama mmoja sikaongezeka hivi, kwa hiyo kama watoto 104 hivi. So
Mama mmoja.
wanawake, maana babangu ana wake 13. Na mmoja aliyeachiwa na brother yake ambaye ni mkubwa wetu, 14 wote.
Sasa mwanangu, siku na wadogo zako wewe wakumbuke au?
Wote nawajua. Nawajua, sema ndio hivyo tu kwamba yani anytime wewe, lakini nawajua wote kwa sababu si unajua sisi tunaishi sehemu moja.
Oh, hicho ni kipaji.
Hatuishi yani mara aishi Mwenge mara wapi, sisi tunaishi kama ni Mwenge wote sehemu moja. Boma moja wanaitwa Swahili.
Harakati zako za muziki ulianza lini?
Nakumbuka nilikuwa napenda sana disco and then baadaye kwenda huku na huku nimeanza nilichunga, nilivyoenda jando ndo nikaanza kujiamini. Unajua Masaini huwezi ukaanza kujikua yani mwanaume bila kwenda jando. Kwa nilivyoenda jando and then nikaanza sasa kuwa na maamuzi. Naweza nikasema leo siendi sehemu fulani, naweza nikasema pia naenda. So nikawa naenda disco muda mwingine, natoka huku naenda huku, nasikiliza sana muziki, nikawa natunga sana remix hizi. Natunga remix, baada ya kuwa natunga remix sana, then nikaja kuona mbona naweza kuandika ya kwangu. Nikaandika ya kwanza, nikaandika ya pili. Sijawahi kwenda kwaya, sijawahi kwenda kujifunza muziki. Umeelewa?
Nakuelewa, maana kila msanii ukimuuliza utasikia mimi nilianzia kwenye kwaya au sijui nilianzia kanisani.
Mimi sijaanza kwaya wala nini, wala kaswida. Mimi nimejikuta tu hivyo. So nikaja baadaye nikawa naimba Bongo Flava and then nikaona mbona tengeneze nyimbo za Kimasai. Kwa hiyo sasa hivi nachanganya Kimasai na Kiswahili.
Okay.
So ni kitambo sana.
Noma. Oh.
Baadaye nilikuja kilichonipa zaidi nguvu, nilipata nafasi nakumbuka ilikuwa 2020 kwenye uchaguzi ule, mambo ya kampeni. Ya, nilikuwa kuna mashindano pale nyumbani, yakaja yakata nikaua mmoja, nikawa namba 1. Kaona kumbe naweza.
Okay.
Brother naye akaniruhusu na mimi sasa nikawa naenda kwenye mambo ya CCM. Nakumbuka nilienda pia kwenye nia hayati Magufuli, nilifanikiwa kuitwa kutolewa Manyara kupelekwa mpaka Moshi kwa ajili ya uzinduzi wa, alikuwa anapita kampeni pale Mwanga, nakumbuka Moshi. Yeah.
Noma. Kwa sasa Dar es Salaam sasa hapa unaishi vipi yani?
Yeah.
Maana na muonekano wako kwa jiji la Dar es Salaam ninavyolijua. Sote wanakushangaa sana au?
Watu wanashangaa, watu unawezaje kumaintain kuwa Masai alafu unaenda sana unafanya hivi ndio mara kwanza, yani watu wanaangalia mpaka wananiogopa muda mwingi, kwa sababu mimi na kazi zangu nafanya kazi masaa 12.
Studios, media mbalimbali.
Umeona? Watu wanajiuliza mtu anafanya kazi masaa 12 alafu ukienda baadaye mtandao unakuta amepost kitu. Why? Iko vipi huyu mtu? Lakini kwa sababu nakipenda sichoki. Yale maneno yananifanya mimi niwe ni kazi sana. So watu wanashangaa, lakini wamekuja kunielewa sasa hivi kidogo.
Okay, msanii gani alikuinspire kuimba muziki?
Tukiacha na Mr. Ebo, Vanny Boy.
Vanny Boy. Kwa nini Vanny Boy labda sio Konde Boy, eh?
Yeah.
Sio Marioo?
Nyimbo yake ndio ya kwanza kuiandikia remix.
Nyimbo gani?
Ilikuwa ile inaitwa Kijusu, si Kijusu.
Kwa mimi alikuwa sio naimba, unajua unaringa kitu gani, mimi nikawa nasema unajiona kitu gani? We mwenyewe ujisute. Afadhali wewe. Yeah.
Noma sana, noma sana.
So yeah. Kwa nikawa nafuatilia sana.
Nasikia umetoa ngoma mpya.
Na?
Ngoma mpya umetoa.
Yaani nimeachia ngoma on trending TikTok brother. So ni mpya tu, yani imeenda.
Ah. Inaitwaje?
Anantaka, yani ukiingia TikTok popote ukiandika Tobiko TZ au hata usipoandika uingia tu kwenye kusearch nyimbo kali utaikuta namba 3, namba 1.
Alafu kwenye ile nyimbo kuna mtu nimemuona mle, mtu mkubwa sana. Ulimpataje?
Unajua sisi tunapambana na Mungu ana bless njia ya mpambanaji. So tulimpata tu.
Ulimpa shingapi?
Sio ng'ombe zimeisha bana.
Mr. Mwana, nasikia umekula ng'ombe nyingi sana hapa.
Cheche huyo.
Ehe.
Yeah,
Ndo akajaa kwenye video.
lakini hajaua, alikuwa kwenye audio cheche baadaye nyama, lakini namshukuru Mungu ngoma imeenda.
Vitu vinaenda.
Yeah.
Big time mwanangu. Toa shout out kwa wanao nini eh? Watu waendelee kusupport muziki mzuri.
Ya wanangu nawakubali sana ndugu zangu, wanangu wa Simanjiro, Manyara, Arusha, Dar es Salaam, nawakubali wote ambao wananisupport na hata msio nisupport. Nawakubali kwa sababu mpo mnanitazama, mnanisupport. Kama pia bado hujasubscribe channel yangu na wewe ni mshabiki yangu, usisahau kwenda kusubscribe. Nawapenda sana.
Hebu wagi kwa Kimasai bana. Sio vizuri unajua umevaa Kimasai afu eh? Bana maliza.
Ya, bwana Irmaasai lang airorokita ntae, ajoki ntae ara subscribe channel ai enimutu subscribe amu ore entoki naasita naa kaasita tenkaraki iyie. Metaa enitu subscribe eeku itu kisupport. Metaa aomon intae Irmaasai lang enkaji e Maa, aomon intae. Subscribe channel ai, support
No, noma sana.